Lakini kwa Tanzania asilimia ya malaria tumejifunza wote hapa 7.3, na tulipokuja Tanga ni 3.1. Lakini tukawa tunaangalia tena kwa ukaribu zaidi katika Tanga, nani anaongoza katika halmashauri zetu? Handeni asilimia 5.9. Tanga jiji ndio asilimia 0. Huyu ndio ametutoa kimasomaso jiji. Mwapigie makofi jiji jamani. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na takwimu hizi za jiji. Lakini lengo kubwa duniani kufika 2030 inatakiwa malaria iwe tena historia kama magonjwa yale mengine yaliyopita. Lakini kwa lengo lile lililokuwa la mwaka 2020 ilikuwa kwa Tanzania iwe asilimia 1 tu. Hatujafika bado, tuna 7.3. Kwa hiyo tuna kazi ambayo ni kubwa zaidi. Kwa Tanga asilimia 72 wanamiliki vyandarua. Na hapa tumefanya demo tumeona, lakini wanaotumia ni asilimia 67. Hata miongoni mwetu hapa kumbe hatutumii vyandarua kwa sababu mbalimbali, lakini tumewapa alternative kama huwezi kutumia kabisa. Kwa hiyo jukumu kubwa nililoambiwa, zoezi hili lilikuwa mwaka 2019-20, lilikuwa liwe limekwisha kabla ya corona. Lakini corona ikaja ikatupiga, tukaacha zoezi. Na sasa sisi ndio wa mwisho, na tunakwenda sasa kwenye uchaguzi mkuu. Leo tarehe 23, 24, mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 inatakiwa zoezi hili tu tumemaliza. Tunapoingia kwenye kampeni tu tumemaliza zoezi hili. Kampeni za uchaguzi tunatakiwa tu tumemaliza. Kwa hiyo tuna jukumu ambalo ni kubwa, tukitoka hapa tusilale, lakini tuifanye kazi hiyo kwa umakini mkubwa. Tumeambiwa kwa uzoefu, anaweza akapelekewa mtendaji wa kijiji naye akachukua zile neti zingine akaweka zikawa za kwake akauza, na ndio maana tuna vyombo hapa, mkasimamie hilo. Neti hizi zimetengenezwa na serikali kwa wastani wa shilingi 9,000 kwa neti moja, na sasa hivi chandarua kimoja, vyandarua vilivyotengenezwa ni vikubwa kulikoni vile vya mwanzoni.
Wizara ya Afya kupitia mpango wa kitaifa wa kudhibiti malaria inatekeleza kampeni ya ugawaji wa vyandarua katika ngazi ya kaya, ambapo kwa kila kaya inatakiwa kupata vyandarua kulingana na idadi ya watu waliomo kwa uwiano wa chandarua kimoja kwa ajili ya watu wawili. Lengo kubwa la kampeni hii ni kuongeza juhudi katika udhibiti wa ugonjwa wa malaria ambao limekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Tanga pia. Ni matumaini yetu kwamba kila kaya itapata chandarua kama lilivyo lengo la serikali, ili tuweze kujikinga kuumwa na mbu wanaoeneza malaria, na kwa pamoja tukajikinga kuhusu malaria na tukaweza kutimiliza msemo wetu wa zero malaria ifikapo mwaka 2030. Zero malaria inaanza na mimi, inawezekana kila mmoja akiwajibika.
Mimi niombe ma-DMO tupo, hasa sisi ambao ndo tunawasimamia hawa wenzetu upande wa halmashauri pamoja na wenzetu wa ngazi ya wilaya, twende tukasimamie vizuri hii project. Wenzetu wana nia nzuri, sisi hasa wenye watoto, mimi nina watoto wanne na bado nina safari ya kuwa na watoto wanne tena nane. Project kama hizi kwetu ni muhimu sana kwa sababu zinalenga kuimarisha tunasema maisha ya watoto wetu hawa wa under 5. Lakini pia hapa tuna generate the future of this nation. Tukimlea mtoto, tukimkuza mtoto vizuri, basi tunaandaa kuwa na taifa imara.
Mchango wetu sisi ni muhimu sana katika uhamasishaji wananchi kutumia vyandarua, kwa sababu sisi tunakaa karibu sana na watu na waamini wetu. Ukienda makanisani, ukienda kwenye misikiti na kwenye vyama vya kitume, mara nyingi tunakuwa ni viongozi tunaowaongoza wao. Kwa hivyo tunavyohamasisha juu ya jambo fulani kwao, naamini kabisa kwamba wataliona ni la muhimu sana.